Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo mimi huwa napenda kuvifanya ni kusoma vitabu. Kuna hiki kinaitwa Friendship with God nasoma, nimesoma hiki kinaitwa ni Dangerous Places, nimesoma hiki. Lakini vitabu ni vingi nasoma. Kuna hiki nimesoma nimemaliza, hiki nimesoma nimemaliza, hiki pia nimesoma nimemaliza. Napenda sana kusoma vitabu, lakini huku kwenye vitabu napata maarifa mengi. Hii ni GA Power TV na mimi naitwa John Justin John Allet. Kama kawaida bado niko hotelini, shemeji yenu amelala, nimewasha kamera, naendelea kupiga kazi. Okay, tuje kwenye issue ya leo. Bwana, kitu ambacho napenda kukiongelea siku ya leo ni mazingira yetu yale yale ya utafutaji, maokoto yanavyopatikana. Bwana, mimi napenda sana kuwazungumzia ndugu zangu ambao mko Marekani kwa sababu najua mnapambana sana. Kuna mtu anajua ukiwa Marekani labda una maisha mazuri sana, pengine hata mimi na maisha mazuri kushinda wewe. Na kweli nina maisha mazuri, japo ni magumu ila ni mazuri, kwa sababu gharama za maisha zinatofautiana. Pesa zipo kweli huko, lakini sasa kuna signs ambazo zinanifanya niweze kuwa na uamini kwamba maisha ni magumu. Nyinyi wanamuziki, msikurupukie hivi vitu. Kama unaona kwamba you're not capable of doing it, just achana nacho. Mnakurupukia, yani mtu unakuta yani anaingia kwenye muziki kwa sababu kaona mtu fulani kaimba. Kwani huwezi kutoka katika njia zingine? Kuwa hata mchekeshaji, kwa sababu sura yako tu inakuruhusu kuwa mchekeshaji. Mbona Neli wangu ameamua kuwa commentator tu mtandaoni huko? Kaimba muziki umemshinda, kaamua tu kuwa commentator. Kwa nini ufanye muziki? Kwa nini ulazimishe? Kuna watu mnachekesha. Ukisikiliza tu ngoma unaona jamaa kashafanya sampling anakokujua. Kwa nini tufanye hivyo? Haina haja. Fanya mambo mengine. Mimi kuna ngoma zangu nimetoa juzi kati hapa, nimezisikiliza mwenyewe nikasema, hapana, mimi na muziki bado. Lakini nikisema nikusikilizisheni hata nyinyi, najua kuna wasanii nimewafunika huko Marekani. Sijai hata kuzirelease sehemu yoyote kwa sababu naogopa kabisa kwamba nitatoa nyimbo, je, nimefikizi vile vigezo? Ngoja nikusikilizisheni kidogo, japo navujisha ngoma yangu.
Maswali ni mengi eti John ni nani sijui unataka nini? Wachawi lugeni yukoje nami sijui mtapenya lini?
Mape, napenda mape. Ni goma tena la mapiano, lakini sijalilizi, lakini najua nikitoa nitawafunika hata nyinyi. We kama unaona muziki sio sehemu yako, achana nao, sio lazima. Kuna mishe nyingi za kufanya. Hey, mishe nyingi za kufanya ambazo watu watakuwa proud of you, sio lazima uimbe. Tena mko wengi, yani mko wengi, ndio maana napenda kuwaambia. Sasa hizi kama mtanichukia mnichukie, lakini nawafundisha na nawaelekeza. Kama unaamua kufanya muziki, fuatilia ambao wanafanya muziki, wamekuweje, wamefanya nini, wafanyeje na vitu kama hivyo. Uandishi mzuri, sio lazima uumize kichwa sana siku hizi. Kuna ChatGPT, unaweza ukaenda pale ikakuandikia nyimbo nzuri, ukajaribu kutafuta producer mzuri, ukaimba akakufanyia mastering. Tena siku hizi muziki hata haisumbui. Kama mapiano hizi, mimi nimeimba ya kwangu hii hapa, ile hata sijaimba sana. Nimeimba hata sina sauti ya kuimba, lakini ukisikiliza ni kanyimbo kidogo at least jamani kanavutia.
Maswali ni mengi eti John ni nani sijui unataka nini? Wachawi lugeni yukoje nami sijui mtapenya lini?
Si mapiano imeisha. Hey, mapiano imeisha. Kwa hiyo jaribuni kuzingatia baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa na sababu za kufanya vitu. Kama umeamua kufanya muziki, invest. Badala ya kwenda kuhonga milioni 1, kaweke kwenye muziki. Umeamua kuwa producer muziki, kujitengenezea muziki mwenyewe, nunua vifaa vyenye uwezo. Bwana, Iga Power TV bwana, saa hizi sio michambo, tunaambizana ukweli. Haya, karibuni bwana. Shemeji yenu asije kaniacha bwana. Vitabu vyote nimesoma, naenda kulala. Niko hotelini bado.